Sasa kale kama mwenyekiti ambako nyie mnachaguaga, yani unajua mfike mahali jamani, swala zima la kuwa na kiongozi, chagueni mtu ambaye ana akili nzuri. Mtu anavuta bangi, muuni muuni tu msanii, ndio mnamweka kuwa kiongozi. Kuna haki zenu nyingi sana zitapotea, ambao kwa kweli wanabeba hatima zenu. Unajua sijui, lakini mimi niseme kwamba hakuna kitu kibaya kama kukosea kuchagua mtu ambaye hatufai. Inapofika mahali pa kumweka nani atuongoze, mimi nilikuwa nafikiri kwamba sasa mimi ni polisi, nisizungumze sana mambo mengine, mambo ya siasa, lakini mimi nilikuwa nafikiri kwamba tumchague mtu ambaye atatutoa mahali tulipo na kutupeleka mahali fulani, haijalishi chama chake. Najua vyama vinatuletea watu ambao wana akili, wana ufahamu. Kwani si ulikuwa na nafasi ya kutathmini? Ulikuwa na nafasi ya kuwaza kwamba huyu mtu kweli katika safari ya miaka 5 ananifaa kuwa kiongozi wangu? Na tuna ugonjwa mkubwa sana katika nchi hii. Kwenye swala zima la kwenda kuchagua, wengi tunaahirisha, tunasema basi bwana, yeyote atakayekuja ndio huyo huyo. Sasa usije ukalia, kwa sababu mali zako ziko pale, sio kwetu sisi. Kwetu sisi usiwe na baiskeli na aliye na viwanda, kura yenu iko sawa. Kuzirithi kitu ambacho sio sawa. Jamani, mnanielewa jamani? Watu wa Mbalizi mnanielewa? Hilo ni tatizo. Sasa unajua viongozi wakati fulani tuliochaguliwa na wananchi tunasubiria tu kwamba nani atakayesema kwamba na ardhi ya kuuza basi 10% tuipate. Lakini kimsingi mnatakiwa na kusimamia vitu vya namna hiyo ili kuepusha migogoro katika jamii. Kwamba we mzee Mwarusanya, mke wako amekufa, amekuachia watoto 5, lakini kwa kuwa mlikuwa na mali, wewe una nguvu zako, tena unataka kuoa mwanamke mwingine, umemleta pale mwanamke, hawa watoto wanalalamika. Maadamu huyu mwanamke unampenda, basi wewe bwana kampangie sehemu fulani, hii sehemu acha hizi mali wewe uzitumie, lakini kama ukiondoka uachie watoto. Kwa sababu wananchi tungelimfahamu na kumuuliza maswali mengi, utajua kwamba huyu hamna kitu, hamna kitu, huyu anatuzuga tu. Mnanielewa jamani? Siko kwa ajili ya kuandaa kwa ajili ya uchaguzi, hapana, ila nataka kuwapa elimu ili mitaa na vitongoji vyetu na vijiji vyetu visiwe na migogoro ya ardhi. Hata makanisani tuna changamoto kubwa sana. Wakati fulani zimefungwa ndoa ambazo unakuta mwingine huyu, yani watu wamechukuana tu hivyo hivyo, wametangaza wiki la kwanza anaita kupinga hii ndoa ya fulani asimuoe fulani na fulani asimuoe. Kuna mwingine kimya. Wiki la kwanza, wiki la pili, wiki la tatu inafungishwa ndoa. Baada ya mwezi mmoja au miezi miwili ndoa hamna. Hivi wewe mchungaji unastahili kuwa mchungaji wewe? Hawa wengi ambao ni wajinga wakipelekewa vikanga sijui na vitenge sijui na nini, akipewa hela anaweza kachagua mtu mwingine ambaye ni mpumbavu tu, mwisho wa siku tunaanza kulia miaka 5.